Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Mnene Mwakalebela.
Mm.
Hassan Bumbuli ambaye ndo afisa habari wa klabu ya Yanga anasema klabu ya Yanga haihusiki na sakata la makamu mwenyekiti wake Fredrick Mwakalebela la kupelekwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania, yani TFF.
Hatari.
Kwa hiyo yeye kama yeye, na hata barua inasema Mwakalebela sio Yanga.
Mimi napata shida kidogo kuweza kukubaliana na hilo kwa sababu barua inasema ni Mwakalebela. Sawa, kama wao wameandika Mwakalebela, Yanga anaweza akawa na sababu, ingawa barua ile ya Simba of course nimeiona na katika kuipitia pia imetaja kitu kama hicho, lakini binafsi ninapata wasiwasi sana kwamba kwa nini isiwe Yanga awe Mwakalebela, kwa maana kwamba Mwakalebela bado hoja inabaki pale pale, alisimama kama nani? Alisimama kama makamu wa mwenyekiti au maana barua inasema klabu ya Simba imewasilisha, ni taarifa ya TFF, imewasilisha malalamiko kufuatia kauli ya makamu mwenyekiti wa Yanga Afrika.
Kama ni mwanachama wa Yanga Yes, ambayo ilitoka jana.
Sawa? Wakamkoti pale jina Frederick Mwakalebela, kaimu mwenyekiti wa Young Africa.
Mwenyekiti wa Young Africans.
Sasa wao Yanga hapo wanakwepa wapi? Kwa hiyo wakati mwingine mimi nafikiri labda ni pale pale kwamba wanahisi kuweza kupata pressure za mashabiki, kwa sababu endapo watakubali, unajua upande wa pili hapo watakuja sasa, mnafungiwa miaka miwili bila kusajili. Na Yanga jinsi ilivyo, mashabiki wa Yanga watakuwa katika hali gani wakiambiwa miaka miwili bila kusajili?
Hey, bala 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 kabisa. Ndio hivyo. Lakini tukiachana hiyo ya Mwakalebela bana, ni kwamba kuhusiana na klabu ya Yanga na ndo GSM ni wadhamini wa Yanga, ila sio wawekezaji.
Ya, wadhamini wa Yanga ni wadhamini, bado ni wadhamini, hawajawekeza bado.
Bado hawajawekeza, ila wameonyesha nia ya kuwekeza.
Wanaonyesha nia.
Ndio hivyo tena, wanataka kuipeleka kila liga la liga Yanga.
Yani
Wamesema wanataka watafute klabu ambayo watakuwa na share kwenye swala zima la masuala ya jezi hizi,
aha, hapo sawa.
Wanataka au wamepata.
Wanapanga.
ndio wanapanga.
Unajua, nimenukuu kauli moja ya Saidi ambaye huyu ni mkurugenzi wa GSM, anasema kwamba wanaendesha katika system za timu za La Liga na hasa swala zima la scout, usajili, lakini pia vifaa vya michezo na nini, system itatoka kule katika mfumo wa La Liga. Sasa ni hatua kubwa tuseme, endapo itafanikiwa, kwa sababu nafahamu tu ni vilabu kama vile Al Ahly ya Misri ina partnership na Real Madrid, hiyo ipo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vifaa ambao na msaada wanatoka kule katika klabu ile pale, lakini kama kweli watakuwa wamefanikishwa kupanda vilabu vile, sasa vilabu vinne vya juu,
Yeah, walisema vilabu vinne vya
vinne vya juu.
Lakini sasa vilabu vine vya juu sawa.
juu sasa.
Bado mimi narudi pale pale, kwa mfumo upi?
Huenda si mwezi wa 5 au si ndio walisema wanataka wabadilishe mfumo.
Ndio mnataka muendane namna gani? Vilabu vine vya juu. Klabu za Real Madrid zilizo nyingi ukiacha Real Valladolid, nadhani nafikiri na Mallorca, nafikiri ndo klabu ambazo zina uwekezaji ambao ni wa moja kwa moja kama zilivyo klabu za England. Hizi zingine zina uwekezaji wa wananchi ambao wananunua hisa, sio kwa wananchi ambao sisi tunazungumza wa Yanga, tunakuwa wananchi jina. Wananchi ambao unaweka pesa, tunakuwa na watu ambao ni matajiri, wana hisa za juu na viongozi wanakuwa ni wanahisa pamoja na baadhi ya wachezaji ambao wanashika zile nyadhifa za kiufundi. Kiutawala wanakuwa ni wale wenye pesa zao na wanakuwa ni wanachama. Sasa ndio hapo najaribu kujiuliza unachokizungumza sasa kwamba au walichokizungumza walichomaanisha ni kila liga namna gani kama mfumo huo, maanake kama itakuwa hivyo, maanake mwekezaji hatakuwa GSM. Mwenye hisa nyingi ndiye atakaye wekeza, si ndio?
Atakayewekeza ya.
Yaani atakaye kuwa mwekezaji mkuu au right say kama ilivyo kwa, lakini pamoja na hayo atakuwa right say, lakini si lazima awe mwenyekiti, si lazima yeye ndo atambulike kama ilivyo kwa Real Madrid.
Ni sahihi.
Si kwamba Florentino Perez Ndiye mwenye kauli ya mwisho. Hapana. Ni moja ya wale watu 10 ambao wana kauli ya mwisho pale Real Madrid. Kwa hata Bartomeu wa Barcelona si kwamba ndo ni mwekezaji, unaweza kukuta sio mwekezaji mwenye hisa nyingi, lakini ndo president. Ndo nachomaanisha.
Ndio hivyo bana, kwa upande wa huko Jangwani. Ngoja tuendelee kusubiria nini ambacho kitajiri. Je, kweli wataenda huko? Makea hapa anasema tumekosa ubingwa wa ligi kuu bara kwa misimu mitatu mfululizo tukishuhudia ukienda Simba. Kwa maana hiyo msimu huu ukimalizika tumepanga kuingia katika soko la usajili kwa kishindo ili kusajili wachezaji wa maana na wenye uwezo wa kuipa Yanga mafanikio. Ndio maana hata nguvu ya bajeti yetu ya kufanya hivyo ni kubwa sana. Huyu ni Hersi Said ambaye ndo GSM mwenyewe huyo.
Okay.